Viongozi wetu Sheikh Ali, wallahi tumestafidi, lakini tumepata faida kubwa. Sasa kinachofuata, kuna tunzo hapa Sheikh Ali, kwa niaba ya Mufti uipokee, na kama alivyokutuma kuja kutuwakilisha Sheikh Muharram amekaa kulia kwako, ishara kuwa anakutuma pia anakuomba umpelekee Samahatu Mufti Sheikh Abubakar bin Zubeiri Ali tuzo yetu ya kutambua mchango wake katika sekta ya elimu, na Mwenyezi Mungu amuhifadhi sana. Lakini pamoja nawe nimuombe sasa Sheikh Twaha Bane, kipenzi chetu, uungane huku juu ya stage kwa ajili ya kukabidhi. Tafadhali mashkura Sheikh Twaha Bane. Lakini Sheikh Mbwana Urali, tafadhali mashkura na wewe Sheikh Mbwana uje ujumuike kwa niaba ya Africa TV na Africa Academy wote pamoja. Isa, tafadhali sasa watu wa picha, naomba tuwe hapa kwa ajili ya kuja kupokea tuzo. Itoe hapo Isa mkabidhi Sheikh Muharram. Sheikh Muharram atamkabidhi kwa niaba. Isa msaidie boksi Sheikh, kwanza tupate picha alafu utairudisha. Boksi lichukue. Sheikh Twaha, boksi mpe kijana kushikie, mkabidhi tuzo. Naam. Naam, kwa niaba ya Mufti tuzo anayo. Shukran sana Isa, mpokee, hifadhi utamkabidhi. Lakini Sheikh, naomba usiondoke, nimwombe naibu kadhi wa Zanzibar tafadhali, Mufti tafadhali, afwan, tunakuomba uje upokee tunzo kwa niaba ya Mufti wa Zanzibar, ili uje upokee tunzo na umpelekee na sisi umwambie kwamba tunampenda sana na tunatambua uwepo wake. Kwa kuwepo kwako Allah muhifadhi. Sheikh Mahmud Wahid, tafadhali fanya tafadhali mashkura kwa niaba ya Mufti wa Zanzibar, karibu upokee tuzo. Asante Abdul Hafidh, tuko vizuri. Asante. Asante Isa, mpokelee tafadhali, asishuke ili sasa tunakwenda katika kutoa zawadi. Na hivi tafadhali Habib, Habib tafadhali. Samahani sana, usiondoke tupate kumbukumbu yako. Sasa tunakwenda kutoa zawadi kwa 10 bora. Hapa ndio sehemu ambayo tunatakiwa tukae kwa utulivu. Mheshimiwa viongozi, katika ile orodha ya wanafunzi tunakwenda kutoa sasa zawadi kwa 10 bora. Tutaanza 10 kushuka namba 1. Mwanafunzi aloshika namba 10. Sasa Sheikh Muharram utaniongoza, wanawake ni wengi kuliko wanaume, tunafanyaje? Hapa inahitaji busara zenu viongozi. Hamna shida. Anaambia tunawaoa wanne, kwani tuogope? Shukran. Yusra Hilal. Takbir. Yusra Hilal. Takbir. Sio vibaya wakati wenzenu wanakuja mkampigia makofi. Ameupiga mwingi kati yenu, yeye ameibuka mshindi namba 10. Na zawadi yake yeye ni dola 100. Takbir. Leo hapa sisi tunatoa dola, sio shilingi, sababu tunaamini kuna wanafunzi wetu wengine sio wa Tanzania. Tuseme mashallah. Mbona mnasema kwa roho mbaya? Tuseme mashallah. Shukrani sana, hongera sana, Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Sumaya Hussein Yasin, huyu yeye amechukua namba 9 na yeye anapata zawadi ya dola 100. Sumaya Hussein Yasin. Sumaya yupo? Sumaya Hussein? Sumaya yupo? Kama yupo tunaiweka pembeni, inshallah tutampatia zawadi yake. Isa hifadhi. Aisha Ndayishimiye, huyu yeye ni mtu wa 8, zawadi yake naye ni dola 100. Huyu kama sio Burundi, Rwanda. Ndayishimiye, bahati mbaya nchi sijapewa, nimepewa majina. Huyu bila shaka atakuwa yupo nje ya nchi, tunahifadhi. Mtu wa 7 ni Zainab Musa Bakari.
Saif, yeye ni mshindi wa sita. Saada Juma Saif, tupige makofi mengi, tumpongeze, ishara ya kuwa hongera, umefanya vizuri kati ya sisi, wewe umeibuka. Anayefuata kama nilivyosema ni Saada Juma Saif, yeye ni mshindi wa sita. Saada Juma Saif ndio, mashallah, hongera sana, Allah kuhifadhi. Anayefuata ni mshindi wa tano, Naifat Abdallah Muhammad. Takbir. Naifat Abdallah Muhammad yupo, zawadi yake ni dola 200. Sheikh Muharram, dola 200. Unaweza ukagugo hapo dola moja 10 shillings, tunazo simu kiganjani, elimu inalipa sana. Dola 200. Anayepata ni Naifat, hayupo bila shaka. Asante, tunatambua yeye ni mshindi wetu. Anayefuata ni Khadija Sudi Juma, yeye ni mshindi wa nne, yeye anapata dola 200 pia hayupo. Anayefuata ni Asia Ame. Asia Ame, tupige makofi tafadhali. Anapata zawadi ya dola 300. Takbir. Tupige makofi basi. Mbona hasadi tena? Unajua ukipiga makofi unatoa dukuduku moyoni kwamba unajipa moyo, mwakani mimi inshallah, mwakani mimi. Kwa hiyo tusiache kupongeza. Namba 2 ni Amina Ame Juma. Na mheshimiwa mgeni rasmi, cha kuvutia hawa ni ndugu, hawa ni familia, wametoka Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar imewakilisha vyema. Makofi tafadhali. Hii ni familia moja. Mshindi namba 1 huyo anapata dola 500. Takbir. Wanaume mbona mpige makofi? Kwani si uzembe wetu wenyewe? Huu mtihani, yani wanawake tu. Subhanallah. Haya, namba 1 ni Bahati Ame Juma, ambaye hawa ni ndugu, tulisema wako watatu. 3 2 1. Kwa niaba yake anapokea. Tafadhali tushuke tumkabidhi funguo Sheikh Muharram, kwa sababu huyu ndio mshindi wetu wa pikipiki. Sheikh Kwangaya, hawa ndugu watatu, 3 2 1. Kuna familia Mwenyezi Mungu amewajalia sana. Funguo hiyo inakabidhiwa Sheikh Ali inue juu ili sisi mashilawani tuione. Jamani, funguo mmeiona mjaiona? Tupige makofi tafadhali, tuongeze. Hii ni pikipiki. Yes, asante sana. Hongera sana. Takbir. Hebu tukunje ngumi, nataka tupige takbiri ya nguvu sana. Tuonyeshe kama hatuna hasadi. Wanaume ndio nataka nisikie. Tuzungushe mkono, tuzungushe, tuzungushe. Takbir. Witiri, mambo ni witiri. Takbir. Takbir. Subhanallah. Hii ni familia sasa. Kuna watu wamezaliwa. Inshallah, shukran sana. Allah akujalie kila la kheri. Naona kutokea Zanzibar mzee wangu amefurahi sana. Ilo tabasamu sikuliona mwanzo, sasa hivi limezidi. Wazanzibari oye. Asante. Hivi sasa tunakwenda kutoa kwa walimu wetu ambao wametusimamia. Tunatambua walipambana kwa shida na raha kuhakikisha, yani cha kusikitisha, wanawake katika 10 bora wote wamechukua wao. Inna lillahi. Sisi tunasikitika, wao wanapiga makofi. Tusiseme. Kwa hiyo tufanyaje sasa? Haya, nataka nisikie nyinyi kama mmekubali mmeshindwa. Tuseme mashaallah. Sheikh Toa unasemaje? Sheikh Toa, hebu iseme wasikie, unanong'oneza mimi.
Mwanamke ni madrasa, wakinyoka wao ndio sawa sawa.
Tupige makofi kwa niaba ya wanawake. Asante sana. Hivi sasa tunaenda kugawa.
Asalamu alaikum warahmatullah. Kuna dada mmoja ametuma mjumbe wake, alikuwa aje hapa achukue zawadi yake, sijui kashika namba ngapi.
Huyu dada yuko Canada na amefuatilia masomo ya Future Academy mwanzo mpaka mwisho na amefanya mtihani. Kwa hiyo huyo aliyewakilishwa naye amepata dharura, amefiwa. Kwa hiyo alikuwa anashughulika na swala la kuzika, amesema atakuja ofisini kupata zawadi yake.
Watu wa Canada wanashinda, Tanzania tumekaa kweli. Mwakani ngoja niingie niwawakilishe huko. Sheikh Kibabu, mwakani tukaze sasa. Asante. Sasa tunakwenda kugawa zawadi kwa walimu wetu. Tunaanza na Sheikh Shahid. Tafadhali karibu uje uchukue, tunawashukuru sana. Wakati walimu wanakuja nataka nisikie makofi mengi. Hawa ndio wametufundisha. Hawa ndio ambao wametufundisha, wametutoa tongo tongo za macho mpaka leo na sisi tunajivunia. Shukran sana. Shukran sana. Mashallah, mashallah. Sheikh Twaha Bane yeye yuko mbele huku, amenifundisha mimi kwamba ukimfundisha mwanamke ndio umeifundisha dunia, na yeye anakwenda kupokea tuzo. Sheikh Muharram, mkabidhi swahibu wako kipenzi chako Sheikh Twaha Bane, na tumpigie makofi Sheikh Twaha Bane. Sheikh Twaha Bane alikuwa anafundisha somo la hadithi. Tumpigie makofi mengi Sheikh Twaha Bane. Sheikh Abu Hamza yeye alitufundisha somo gumu kweli kweli, somo la akida. Wengi walichemka, lakini Sheikh Abu Hamza kwa ufasaha wake, kwa namna utaratibu wake aliweza kulifanya hilo. Tupige makofi mengi, ishara kuwa tunampenda. Mashaallah, mashaallah. Na cha kuvutia, amefunga safari kutoka Kenya kuja Tanzania kwa ajili yetu. Kwa nini tunapiga makofi madogo? Yes, ametoka Kenya kwa ajili ya jambo hili. Allah akuhifadhi mzee wetu, tunakupenda sana. Sheikh, sasa Sheikh Atwani njoo kipenzi changu. Tupige makofi mengi sana. Sira, ule mwenendo wa Mtume wengi tumeujua, tumeupenda kupitia kipenzi chetu shekhe letu huyu mwenyeji wa Tanga. Ukisikia Tanga raha, Tanga yenyewe ndio hiyo. Asante sana. Anayefuata Sheikh Hassan Muhammadain kutokea A-Town kwa Paul Makonda. Tumpigie makofi mengi sana. Huyu yeye alitupeleka katika hadithi awamu ya pili. Hongera sana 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 sana. Haya, tunatambua uwepo wa Sheikh Shamsi Almi, yeye pia ni mwalimu wetu, tunaweza tukapiga makofi huko alipo. Kwa niaba tunapokea, tunamshukuru sana, Allah muhifadhi. Sasa tunakwenda kugawa tuzo kwa taasisi. Mimi sina shaka tumetoka kusimama visimamo Ramadhani juzi tu, hao wazee wako vizuri sana. Kwa hiyo msio na wasiwasi kwamba wamechoka, hapana, wako vizuri. Pengine Sheikh Muharram peke yake ndio na wasiwasi naye, ambao mazoezi yafanye. Tunakwenda kugawa tuzo sasa kwa taasisi ambazo zimeshiriki na kuwa pamoja na sisi. Kwa kuanza nitamwomba Rais wa Umoja wa Wanazuoni, kakaangu Sheikh wangu Sheikh Abdallah Ndauga. Leo nimepata kujua kumbe kulikuwepo pia na kaka yetu Sheikh Muhammad, Allah muhifadhi. Muda mwingine kukosea ndo kupatia, umetufundisha hivyo. Naomba akabidhiwe kwa niaba ya taasisi yao. Tunaweza pia tukampigia makofi rais. Huyu ndio rais wa wanazuoni ambao mnawaona. Hongera sana Sheikh, tunashukuru kwa uwepo wenu. Allah awahifadhi. Sheikh, utaenda kujifunza hadithi. Kuna raha huku juu, mimi nitakuwa na waimbia imbia. Kuna maneno yanaendelea matamu sana huku juu. Anayefuata kakaangu Amin Hassan kutoka Asas Trust. Yeye ni katibu. Amin Hassan kutokea Asas. Tupige makofi mengi. Naye yupo hapa mzee wetu kwa niaba ya taasisi, na yeye anakwenda kupokea.
Tokea tupate picha. Abdul Hafidh ni vitu muhimu. Shukran sana, tupate picha ya kumbukumbu. Salum Lupande kutoka Sifka, wenzetu wa Sifka tunayo hapa. Katibu mkuu huyu ndiyo katibu mtendaji. Makofi tafadhali. Asante sana mzee wetu, karibu na tunashukuru kwa kutukimbilia. Allah akuhifadhi. Tunaye Dr. Ali Said Sonkar kutoka Kenya, kutokea Kenya, Islamic University of Kenya. Tafadhali karibu uje uchukue cheti chao tafadhali. Tupige makofi mengi. Na kuna uhusiano wa karibu kabisa kati ya Africa Academy na ndugu zetu kutokea Kenya. Alhamdulillah, naye ametuweza kutukimbilia hapa. Kutokea kitengo cha dawa, Sheikh Faraji Salim Nyamoga, tumewakumbuka the Nuraini Islamic. Tafadhali tumpigie makofi Sheikh Faraji. Na yeye ni mmoja kati ya watu pia walipambana kwa ajili ya Africa TV, jembe letu hili, na wanachuo pale wanafundisha Kiarabu katika ofisi za Africa TV ghorofa namba 9. Tujue lugha, tujue lugha ili na sisi tuweze kujua. Asante. Kutokea chuo cha Waislamu Morogoro, Tawakal Juma Hussein. Tawakal Juma Hussein, tafadhali tumsindikize na makofi, tusichoke, shughuli yetu inakwenda kufikia tamati. Sheikh Tawal, Sheikh Tawal kutokea chuo cha Waislamu Morogoro, yeye alitufundisha kozi ya tahara, tunakumbuka vizuri, tumpigie makofi, naye alipita pia. Muombe Sheikh Ramadhani Kwangaya kutokea taasisi ya Albaraka, Albaraka Foundation, tunatambua uwepo wenu. Sheikh Kwangaya ni moja kati ya wahadhiri mbalimbali na Africa TV tunazo klipu zake kadhaa zinaruka, walilahi alhamdu, karibu sana. Mzee wa Riyadu Salihin tunaye hapa, Allah akuhifadhi. Tunamwomba balozi wa Sudan, ameondoka lakini tunatambua uwepo wake, Mustafa Hassan kutoka Nahal Trust. Tunamwomba kutokea Nahal, tunatambua uwepo wenu wa Nahal, tafadhali karibu uweze kupokea cheti. Shukran sana.
Wanafunzi maridhia
Qasim Qasim kutokea Tampo, Qasim Qasim kutokea Tampo, tafadhali njoo uchukue cheti cha uwakilishi kwa niaba. Allah akuhifadhi sana, tunatambua uwepo wenu, asante sana.
kubwa hiyo hatua elimu
Tunamwomba Juma Kachemele kutokea MUMFM. Nimeitamka hivyo kwa sababu sina uhakika nisije nikakosea. Ni MUM. Isa ananiambia ni MUM. Hivyo hivyo unavyotaka kusema ndio ilivyo. Endeleeni kutangaza taarifa za kheri. Sheikh Abu Fahad Al-Mudir Africa TV, tafadhal mashkur, tafadhal habibi. Habibi, usinifanye nibembeleze kwa Kiarabu hapa. Tafadhal, tafadhal Abu Fahad, tafadhal. Abdul Qawiyu, soma Kiarabu mdogo wangu. Shamsi yuko hapo atakusaidia. Huyo ndio mkuu jamani, Africa TV mnaiona yeye. Hebu tumuonyeshe Kiswahili kinamsumbua, tupige makofi ajue kwamba tunatambua uwepo wake. Asante sana, shukran sana, Allah akuhifadhi. Shukran, mabruk.
elimu liyopewa ni
Shukran sana. Tumemaliza, tumemaliza. Tafadhali sana. Sasa wageni rasmi tunaweza kushuka. Abdul Hafidh, picha ya pamoja tumepata, ama washuke chini?
Natosha. Haya, tupate picha alafu washuke wakapumzike.